Mnyama ambaye ametobolewa tumbo la nje kwa ajili ya kufanya research ya kutofautisha chakula ambacho anakula kwenye mdomo na chakula ambacho anawekewa hapa kwenye tumbo. Kwa hiyo chakula ambacho unaweka hapa kwenye tumbo unakuwa umetengeneza vifuko na kuviweka kile chakula ambacho kimesagwa, alafu ile vifuko na vifunga kwenye mpira ambao unakuwa nje kwa ajili ya kusaidia mzunguko asije akaenda kwenye anus. Hili ndio tumbo la nje, tumbo la rumen, ambalo ukiweka vibegi vya hapa unakuwa unatofautisha chakula ambacho kimeingiziwa hapa na ambacho amekula mdomoni, kutofautisha digestion yake inakuwaje. Kwa hiyo hapa ndo utapata uhalisia wa chakula ambacho amekula direct kutoka kwenye mdomo na chakula ambacho amewekewa direct kwenye tumbo. Huo ndo mzunguko halisi wa chakula, na ukiangalia chakula ambacho amekula mdomoni na chakula ambacho anawekewa hapa, kinachomeng'enywa haraka ni chakula ambacho anawekewa hapa, kwa sababu kile kinakuwa kimeshasagwa na kinaenda direct kwenye enzyme ambao wanasaidia kusharabu chakula haraka. Kwa hiyo huyu ndo mnyama wetu. Kwa hiyo hii issue unaweza ukamfanyia mnyama yoyote, hata jike unaweza ukamfanyia na ukamkamua na maisha yake yakaendelea, hakuna shida yoyote. Kwa hiyo watu ambao wanataka kujifunza kuhusu hii issue, karibuni. Hapa ni SUA Sokoine, karibuni sana.